Ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Agustino Manyanda Masele, mbunge wa Mbogwe, sasa aulize swali lake.
Barabara ya Butengo hadi Lumasa kupita Iparamasa hadi Mbogwe na kufika Masumbwe ni barabara muhimu sana kwa maendeleo ya wananchi wa wilaya ya Mbogwe na mkoa wa Geita kwa ujumla. Serikali ina mpango gani wa kuifanyia usanifu wa kina na upembuzi yakinifu? Swali linajibiwa na Profesa Mbarawa, Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Augustine Manyanda Masele, mbunge wa Mbogwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara Butengo Lumasa Ipalamasa Bongwe hadi Masumbwe yenye urefu wa kilomita 95 ni barabara mkoa inaunganisha barabara kuu za Isaka Lusahunga na Usagara Biharamulo na pia inaunganisha wilaya ya Mbogwe na Chato. Mheshimiwa Spika, serikali kwa sasa haijafikiria kuingiza barabara hii katika mpango wa kuifanyia upembuzi yakinifu na usanifu wa kina na hatimaye kuijenga kwa kiwango cha lami barabara hii. Serikali kupitia wakala wa barabara Tanzania ya TANROADS mkoa wa Geita inaendelea kuifanyia matengenezo ya aina mbalimbali barabara hii kadri ya upatikanaji wa fedha ili iendelee kupitika majira yote ya mwaka. Katika mwaka wa fedha 2014/15 jumla ya shilingi milioni 100 zilitumika katika matengenezo ya kawaida, na katika mwaka wa fedha 2015/16 kiasi cha shilingi milioni 300 zimetengwa kwa ajili ya matengenezo ya kawaida na shilingi milioni 345 zimetengwa kwa ajili ya ukarabati wa barabara hiyo na kazi zinaendelea.
Mheshimiwa Agustino Manyanda Masele, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, na kushukuru kwa kunipatia nafasi niweze kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwanza kabisa nampongeza Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri anazoendelea kuzifanya katika taifa letu. Swali la kwanza, kutokana na umuhimu wa barabara hii katika mkoa wa Geita, je, Mheshimiwa Waziri yuko tayari kutembelea katika mkoa wa Geita na kuipitia hii barabara ili aone uwezekano wa kuingiza barabara hii katika kuifanyia upembuzi yakinifu na usanifu wa kina ili hatimaye iweze kujengwa kwa kiwango cha lami? Na swali la pili, Mheshimiwa Rais wetu kwa nyakati tofauti tofauti akiwa waziri wa ujenzi na alipoteuliwa kuwa mgombea wa chama chetu cha Mapinduzi aliahidi ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kilomita 3 katika mji wa Masumbwe. Je, serikali ina mpango gani sasa kutimiza ahadi hizi za Mheshimiwa Rais wetu?
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu masuala mawili ya Mheshimiwa Masele ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Masele amenialika nitembee mkoa wake. Nataka kumhakikishia kwamba Mheshimiwa Masele nitatembelea mkoa huo na kuangalia barabara anayosema. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kipindi kifupi tu nilichoingia kwenye wizara hii tumetembelea takriban mikoa kama 23 ya Tanzania bara kuangalia barabara mbalimbali. Tunaamini baada ya miezi miwili inayokuja tutatembelea mikoa yote ya Tanzania kuangalia barabara zetu, kuhakikisha kwamba tunazitengeneza kama tunavyopanga mikakati yetu. Swala la pili, alitaka kufahamu Mheshimiwa Rais aliahidi kujenga kilomita 3. Ni kweli Mheshimiwa Rais ameahidi maeneo mbalimbali kujenga, kwingine kilomita 3, kwingine kilomita 5. Sisi kama wizara tumezichukua ahadi zote hizo za Mheshimiwa Rais na tumeziweka kwenye mpango wetu, na tunahakikisha kwamba barabara hizo tutajijenga kwa awamu, itategemea upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Flatei Massay.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia muda wa kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri amesema amefika mikoa hii 23, Kwanza nimshukuru sana kwa kuweka plani ya kujenga barabara ya Mbulu Karatu Mbulu Haydom Singida kwa kiwango cha lami. Lakini ni lini sasa serikali itaanza kujenga barabara hii kwa kuanzia na upembuzi yakinifu? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Masi kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Spika, kwenye mpango wetu tumeweka barabara hii na hatua inayofuata sasa hivi ni kufanya feasibility study na detailed engineering design. Tutafanya tu pale ambapo tunatapopata hela. Sasa hivi tuko katika mchakato wa kutafuta hela. Mara pesa hizo zitapopatikana, nataka kuhakikishia Mheshimiwa mbunge tutakuja kuifanya kazi hiyo ili hatimaye tuijenge kwa kiwango cha lami.
Mheshimiwa Mipata.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kuniona. Mheshimiwa Spika, Rais wa awamu ya nne alitoa ahadi ya ujenzi wa barabara ya kutoka Kitosi kwenda Wampembe na barabara ya kutoka Kala kutoka Nkana kwenda Kala. Na alitoa ahadi kwamba barabara hizi zitapandishwa hadhi ili ziweze kupitika kipindi chote cha mwaka. Na kwa bahati mbaya sana katika mwaka huu barabara hizi bado hazikutengewa hela za kutosha na halmashauri haina uwezo wa kutosha kuzihudumia. Je, serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba barabara ahadi ya rais huu inabaki na heshima na hela ziweze kupatikana?
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mpata kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Spika, kuna barabara nyingi Tanzania ambazo zinahitajika kupandishwa hadhi. Na tuna barabara pale ofisini karibuni barabara 200, karibuni kama barabara 150 ambazo zinatakiwa kupandishwa hadhi. Na barabara hizi ukizipandisha hadhi maana yake ni kutafuta hela ili uweze kuweka katika viwango vya barabara za TANROADS. Lakini nakuhakikishia tu Mheshimiwa mbunge, wakati tutapoanza mchakato wa kuzipandiza hadhi barabara hizo, na barabara zako tutaziangalia, kwa sababu tunaamini kwamba barabara zako ni muhimu sana kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wako.
Mheshimiwa Doto Biteko.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii. Kwa kuwa majibu ya Mheshimiwa Waziri amesema mpango wa kujenga ile barabara ya Butengo Rumasa kwenda Masumbwe haupo kwa sasa, na kwa sababu mkoa wa Geita wilaya ya Katoro Ushirombo, barabara ya Katoro Ushirombo ambayo inaunganisha wilaya tatu za mkoa wa Geita iko kwenye ngazi ya TANROADS. Je, serikali haioni muda umefika sasa barabara hii ijengwe kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Doto kama ifuatavyo. Barabara Katoro Lulelemba Ushirombo yenye kilomita 56 ni barabara muhimu ambayo inaunganisha wilaya tatu za mkoa wa Geita. Sisi kama serikali tunaitengea pesa barabara hii kila mwaka. Kwa mfano mwaka huu wa fedha 2016/17 tumetengea takriban shilingi bilioni 1.25 kwa matengenezo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba barabara hii inapitika wakati wote. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kumhakikishia tu Mheshimiwa mbunge, hapo baadaye tutakapopata fedha ya kutosha tutaifanyia feasibility study na detail engineering design barabara hii na hatimaye tuijenge kwa kiwango cha lami.